Goodwill na jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa nyumbani kwa Mzee Ali ambaye leo tumemfanyia ziara. Mzee ni mgonjwa, anasumbuliwa na ganzi ambayo imefikia mpaka imekuwa kama vile ni kupooza. Amepata matibabu ya mwanzo, lakini bado matibabu si toshelezi. Bado babu mzee anatakiwa apate matibabu zaidi, kwani chakula chake ni tabu, mazingira yake ni tabu, hata nyumba anaoishi bado mazingira si salama. Mzee ilikuwa katika maisha yake akimtumikia Mwenyezi Mungu, yeye ni imamu wa msikiti, ambapo mpaka leo hii mzee amefikia yuko chini hapa, tabu anapata, dhiki anapata, kama mazingira mnavyoyaona na mtakavyoona kwa video hii na kama alivyojieleza. Kwa hiyo tunawaomba wahisani popote pale walipo waweze kumsaidia mzee huu, kama kuna mwenye chakula kama vile nafaka, maharage, sukari, sembe, mchele kadhalika, aweza kumsaidia mzee huyu. Pia vile vile gharama za matibabu, kama aweza kumfadhili mzee huyu au kumtafutia bima ya afya aweza kutibiwa, inawezekana. Ama yule ambaye anaweza kumletea magodoro, kumsafisha nyumba yake, kumfanyia finishing, kwa sababu nyumba alhamdulillah, hii nyumba inaonekana ina tofali, kwa hiyo inahitajia finishing. Tunaomba wafadhili, mtu ambaye atakaweza kumfanyia tarmim kwa ajili ya kurekebisha nyumba hii, kumtafutia kitanda mzee ishi vizuri, basi Mwenyezi Mungu atamlipa. Asanteni sana kwa kutusikiliza.